Naam, mtazamaji na msikizaji mahali ambapo ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha leo. Naamini kwamba Mungu wa baraka atakubariki na atakutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Apostle Barnabas Lagama wa makanisa ya Healing for All Nations. Tuko hapa Kakamega, hapa Skime Kenya Power, opposite former Bridge School. Ukipata nafasi tutembelee na Mungu wa baraka atakubariki. Na pia unaweza kunipata every Wednesday hapo kanisani kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 9 jioni, na Mungu wa baraka ataweza kukubariki. Kumbuka ibada zetu kila Jumapili zinaanza saa 2 hadi saa 4:30. Hiyo ni ibada ya kwanza. Ibada ya pili kuanzia saa 4:30 hadi saa 8:30. Njoo na Mungu wa baraka ataweza kukubariki na kukufanikisha kwa jina la Yesu. Asante kwa wote wote ambao wamefanyika sehemu ya ibada ya leo. Imekuwa ni ibada nzuri, ibada ya nguvu, ibada ya miujiza, ibada ya meza ya Bwana. Watu wamefunguliwa, watu wamepona kwa utukufu na heshima ya jina la Bwana. Pia nashukuru kwa wote ambao wamesafiri maeneo mbalimbali wakija. Mungu wa baraka wabariki na watende mema. Kumekuwa na kongamano kubwa, hata kanisa likawa ndogo, watu wakashindwa mahali pa kukaa. Namshukuru Mungu concerning that. Na wale ambao mmefanyika sehemu ya ibada ya leo, mahali ambapo mlipo, Mungu awabariki, na zile baraka ambazo mmepokea leo mkapata kuzitunza, na Mungu wa neema atawapa neema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, mahali ambapo ulipo, naomba nilete neno la Mungu, nikufunze mambo machache, alafu kisha baadaye nikuombee kwa jina la Yesu. Nataka niongee kwa ufupi concerning kile ambacho naita kile ambacho watu wamekufanya kuwa. Elewa kwamba wewe ni matokeo ya kile ambacho watu wamekufanya kuwa. Watu wanaweza sababisha uwe tajiri au uwe maskini. Watu wanaweza sababisha ufike mbali ama usifike mbali kwenye maisha. Watu wanaweza sababisha upande ama ushuke kwenye maisha. Watu wanaweza sababisha uwe na ndoa ama ukose ndoa. Kwa hivyo you are a product of what people have made you to be. Wewe ni matokeo ya kile ambacho watu wamekufanya kuwa. So Bible inasema kwenye kitabu cha Yoshua, Joshua chapter 9, Yoshua mlango wa 9 mstari wa 21. Kumbuka nasoma maandiko, nikufunze mambo machache, nikuombee, nikupe nafasi pia upige simu nikakuombee pia. Mungu wa baraka kubariki. Joshua mlango wa 9 mstari ni wa 21. Biblia inasema Joshua 9:21. Biblia inasema hivi: wakuu waliwaambia, waacheni wawe hai. Basi wakawa wenye kupasua kuni na wenye kuteka maji kwa ajili ya mkutano wote, vile vile kama hao wakuu walivyowaambia. Nadhani umesikia maandiko. Baba, kwa jina la Yesu, nimelisoma neno lako masikioni pa watu wako mahali walipo Baba, na kusina kuomba uwabariki, uwainue, uwafanikishe. Yesu, watende mema. Bariki nyumba hii iliyotegea kipindi hiki, baraka hii ifike hapo nyumbani. Chochote kibaya kilikuwa kimekusudiwa na kikomesha kwa jina la Yesu. Natamka baraka ya Mungu juu ya uzao tumbo lako, juu ya nyumba yako kwa jina la Yesu. Na naomba neno hili lifanyike uzima katika nyumba yako, katika maisha yako kwa jina la Yesu, naomba nikiamini. Bible inasema hivi, wakuu wa wana wa Israeli wakawaambia, mwacheni hao watu wawe, msiwaue, msiwaangamize, msiwatese, bali waacheni wawe. Kwa sababu gani? Wakawafanya wale watu wawe ni watu wa kupasua kuni na kuwatekea maji. Bwana asifiwe.
Ili taifa ambalo lilikuwa jirani ya wana wa Israeli, na wakaenda wakazungumza nao, wakajifanya ni kana kwamba wanatoka mbali, taifa la mbali. Baadaye Yoshua na wana wa Israeli wakatambua kwamba hao waliwaadaa, waliwadanganya. Hao ni watu majirani, lakini waliwadanganya, wanatoka mbali. Wakafanya mapatano, wakafanya mapatano na maagano. Kwa hivyo ikawa vigumu kuwaangamiza. Na Biblia inasema kwamba hao wakuu wa wana wa Israeli, hao wakuu wakasema, watu hawa tusiwaangamize, watu hawa tusiwatese, ila tuwache wawe hai, lakini tuwatumikishe. Mpendwa, nataka ukapate kunielewa vizuri napoanza. Kuna kile ambacho Mungu amekuumba kuwa. Kuna watu ambao Mungu amekusudia watapata kufanikiwa kwenye masomo yao, kwenye elimu na wanaandikwa kazi. Kuna wale ambao Mungu amekusudia watafanikiwa kwa maeneo ya sports, michezo, wanafanya michezo, wanabarikiwa, wanafanikiwa, wanaenda mbali kimaisha. Kuna wale ambao Mungu amekusudia ni wanabiashara. Wanapofanya biashara, ana nyota ya biashara. Akifanya biashara anafanikiwa, anapenya. Kuna watu wengine ni watumishi wa Mungu, ana neema ya kutumika pale kanisani kwenye huduma. Kuna wengine ambao Mungu amewapatia neema, au ni viongozi, ni wanasiasa, au wamepewa neema na nyota ya utawala. Kwa hivyo katika utawala wanalipwa, wana survive, wanajua, wanajulikana, wanafika mbali kimaisha. Lakini pia elewa kwamba kuna kile ambacho Mungu alikuumba kuwa na kuna kile ambacho mwanadamu anang'ang'ana ukapate kuwa. Kuna kile ambacho mwanadamu anang'ang'ana uwe, sio kile ambacho Mungu alikusudia wewe uwe. Mara nyingi shetani kupitia kwa wanadamu huwa wanang'ang'ana kudestroy, kuharibu mipango ya Mungu maishani mwako. Nisikie, shetani hutumia wanadamu. Biblia inasema kwamba na shetani akamwingia Yuda. Yuda akaondoka akaenda kukutana na wakuu, wakapatana, akamsaliti Yesu. Yuda alikuwa mweka hazina, lakini shetani alimuingia. Kuna watu ambao shetani amewaingia ili kwamba wapindishe hatima yako. Kuna watu ambao shetani amewaingia, wengine ni wanafamilia, wengine ni majirani, wengine wale unafanya nao kazi, wengine ni wanabiashara wenzako, wengine ni watu ambao mlisoma nao, watu wa rika yako. Kuna wale ambao watakuchochea ukapata kuendelea kufikia ndoto zako kwenye maisha, na kuna wale ambao adui atatumia kufrustrate maisha yako. Adui anaweza tumia mme ama atumie mke, atumie jirani ama atumie rafiki, atumie mtu yoyote ili kwamba asababishe usiwe kile ambacho Mungu amekusudia uwe kwenye maisha. Biblia inasema wakati mmoja, huyu ni mtu anaitwa Samsoni. Samson was a powerful person. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu, mtu mwenye uweza, lakini maadui wakamvamia kupitia kwa mke aliyooa. Mke akaja, sio ndoa, alikuja kuchunguza njia na nguvu ya Samsoni ili kwamba akapate kuweza kuita maadui wa mnase. Kazi ya Delila ilikuwa ni kazi moja, kuchunguza ajue nguvu na uwezo wa Samsoni uko katika hali gani. Samsoni kwa macho ya kawaida alijua amepata mke, ampata mchumba, ampata mke, lakini mke naye hakujia ndoa. Yeye alikuja ajue siri ya nguvu ya Samsoni, lakini baadaye Samsoni anashikwa, anatumikishwa, anasagia Wafilisti, baadaye anakufa. Alifikaje hapo? Alifika kupitia kwa kile ambacho mke aliweza kufanya. Kuna watu ambao wako karibu na wewe lakini hawakupangii mema, hawakusudii mema, wana mabaya juu ya maisha yako. Ni vizuri uwe mtu mwangalifu na muombaji, ndio ukapate kujua watu wanapanga nini kinyume chako. Nisikie mpendwa, Samsoni hakufikia hatima yake, akajipata mahali amefungwa mikono, amefungwa miguu, anashagia Wafilisti. Mbona Samsoni anashagia Wafilisti?
Chanzo cha shida yake na mwanguko wa Samsoni alikuwa ni mtu anaitwa Delila. Delila alikuja akasababisha mtu mwenye nguvu akawa ni mtu asiye na nguvu. Nisikie mpendwa unayenisikia, kuna mtu atakuja maishani mwako, una biashara, biashara itaanguka, tabaki mtu wa kawaida. Kuna mtu atakuja kwako, wewe ni mtu ambaye huenda umebarikiwa, umefanikiwa, ama wewe ni mtu umeokoka, unatumikia Mungu. You will meet a person in your life. Utakutana na mtu maishani mwako atabadilisha kila kitu, unapata ume backslide. Kwa sababu gani? Kuna kile ambacho watu wanaweza kufanya wewe ukawa, sio kwamba unapenda, watu wanaweza fanya hivyo ukajipata katika hali isiyofaa. Bible inaongea kuhusu mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtu mzuri, mtoto ambaye baba anapenda, lakini ndugu zake wakamuuza. Walipomuuza, Yusufu akawa mtu ambaye ni mtumwa kwa nyumba ya Potifa. Mbona akawa mtumwa? Ndugu zake walimfanya kuwa mtumwa, walimuuza akawa mtumwa. Nisikie, kuna watu wa familia pia wanasababisha ukawa kile ambacho Mungu hakutaka ukapate kuwa. Kwa hivyo inawezekana kwamba naposhiriki hivi, watu wamekugeuza, wamegeuza baraka zako, mafanikio yako, umekuwa kile ambacho Mungu hakukuumba uwe. Haijalishi wamefanya nini, ila baada ya ibada hii, napomalizia ibada hii, nitaomba leo, nitaharibu, nitasambaratisha kile ambacho watu wameleta kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bible inasema hivi, ndio apate kuelewa kitu. Bible inasema kwamba wakuu wakasema mwacheni watu hawa wawe hai. Kuna mtu anaweza kuwa na fursa, anaweza kuwa na nafasi ya kukuangamiza, lakini anasema hapana, wacha huyu aishi, lakini nitabadilisha baraka zake, nitabadilisha hatima yake, nitabadilisha mafanikio yake, nitabadilisha jinsi ya mtazamo wake. Nisikie mpendwa, haijalishi watu wanapanga nini, watu wamefanya nini, kauli ya mwisho ya maisha yako iko mikononi mwa Bwana, mikononi mwa Mungu. Ukimrudia Mungu mpendwa, hatima yako itarejea. Ukimrudia Mungu mpendwa, mafanikio yako yatarejea. Watu hawa walikuwa ni watu ambao walikuwa wana uwezo, walikuwa ni watu wako huru, lakini baadaye Yoshua na wana wa Israeli wakabadilisha maisha yao. Mpendwa unayenisikia, maisha yake yamebadilishwa na watu. Huenda kuna kitu walifanya, walikuibia, walikupora, walikuumiza. Watu wengi wanaishi na uchungu, maana waliumizwa na watu. Hawakuwa na uchungu mwanzo, lakini baada ya kuumizwa, huenda kwenye ndoa akaishi na uchungu. Kwa sababu gani? Mwenzake alimfanya akawa mtu tofauti, sio yule ambaye alikuwa mwanzo. Nisikie mpendwa, haijalishi yote imekusababisha umekuwa nini kwenye maisha, ila leo kwa uwezo wa Bwana Mungu ataingilia kati, ushindi utaonekana, rehema zake zitakufunika, amani utaipata tena kwa jina la Yesu Kristo. Ni maombi la moyo wangu kwamba maisha yako yakapate kurejea, amani yako irejee, utukufu wako urejee, mafanikio yako yarejee kwa jina la Yesu. Bible inaniambia waziwazi kwamba wakawafanya, wakawacha wawe hai ili kwamba wawatumikie, wasijitumikie, wawatumikie. Kuna watu ambao wanaweza badilisha maisha yako kwa njia zifuatazo. Njia ya kwanza, wale watu waliokuzunguka. Watu waliokuzunguka wana usemi mkubwa juu ya maisha yako. Kwa hivyo ndugu mpendwa unayenisikia na kunitazama, chunguza sana waliokuzunguka ni akina nani. Niambie kuhusu hatima ya mtu. Niambie kuhusu hatima ya mtu. Mtaangalia wale ambao wamemzunguka, mtajua baadaye atafika wapi. Umbali wa mtu, mafanikio ya mtu, ushindi wa mtu unategemea wale waliomzunguka. Wakikuzunguka watu wema, utakuwa mwema. Wabaya wakikuzunguka, watakufanya uwe mbaya. Ukitembea na watu wabaya, utakuwa mbaya. Ukikaa na watu wabaya, utakuwa mbaya. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo la ukisoma kitabu cha Wakorintho mlango wa 15 mstari wa 33, Biblia inasema kwamba msidanganyike, vikundi vibaya huharibu tabia njema.
Unaweza kuwa wewe ni mtu mzuri, ukitembea na watu wabaya utapotoka. Ukitembea na walevi utakuwa mlevi. Ukitembea na wezi utaanza kuiba. Kwa hivyo jambo la kwanza wanaotugeuza ni wale watu ambao wametuzunguka. Kwa sababu waliokuzunguka wanafanya maamuzi kukuhusu. Jambo la pili, wale unaosubmit kwao. Inawezekana kwamba ukasubmit kwa watu wasio sahihi na wakasababisha maisha yako yakabadilika, yakapinda katika njia moja ama nyingine. Jambo la tatu ni watu wanaotumia spiritual powers, wanatumia nguvu za giza kuweza kuathiri maisha ya watu wengine. Nisikie, kuna wanasiasa ambao hawachaguliwi kwa kuwa watu waliwapenda, wanachaguliwa maana walienda kwa mganga, wakapewa dawa, wakapewa uchawi, wakatoa kafara, baadaye wakaiba mioyo ya watu, watu wakawapigia kura watu wabaya. Nisikie mpendwa, kuna watu wajanja wanaotumia njia za mikato kupindisha hatima za watu wengine. Mtu anatumia njia ya mkato apindishe hatima yako, abadilishe baraka zako. Huenda wewe ni mwanabiashara, anapindisha hatima yako kupitia kwa uchawi, majini, ushirikina na uganga. Anabadilisha baraka zako, anaiba nyota yako, anakufanya unakuwa kile ambacho wewe sio. Wewe ni mtu pengine una kazi, mtu anakuja anabadilisha hatima yako, kazi inapotea, kazi inaisha. Wewe uliokuwa unasaidia wengine unaanza kusaidiwa. Wewe ambao ulikuwa unasaidia wengine unaanza kuomba. Maisha ya kuomba sio maisha yako. Nini kimefanyika? Mtu amekugeuza, amegeuza hatima yako, amegeuza baraka zako, amegeuza mafanikio yako, amegeuza nyota yako kwenye maisha, na baadaye ukaanza kuishi maisha yasiyo yako. Ukaanza kuishi maisha yasiyo yako. Kwa hivyo leo tutamwomba Mungu aingilie kati. Kama kuna kile ambacho wanadamu walifanya, Mungu aharibu kwa jina la Yesu. Kwa hivyo mahali ambapo ulipo mpendwa, njia tatu nimesema kwamba ni through spiritual powers. Kama vile ambavyo unaweza kuwa una shida ukaombewa na mtumishi wa Mungu, shida ikaondoka. Vile vile pia kuna mtu anaweza sukuma msukumo maishani mwako na hatima yake ikavurugika, hatima ikapinda, baraka zikapotea, ama zikachukuliwa, ama zikaibiwa. Kwa hivyo mahali ulipo mpendwa, naomba ukapata kuelewa mambo haya ninayozungumza kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanaweza kukubadilisha ukawa kile ambacho sio. Mahali tumesoma, Biblia inasema kwamba wakasema wacheni wawe ili wawe watu wa kupasua kuni. Kuna watu wapendwa, watu ambao wamebarikiwa, hatima zao ni kubwa, lakini watu wamewafanya au ni watu ambao ni wa kupasua kuni na kusombea watu wengine maji. Mama, ulisoma lakini leo unafulia watu. Nini kilifanywa? Watu waligeuza hatima yako. Unaweza pata mtu ambaye ni mwanabiashara ambaye watu wakaharibu kutumia spiritual powers, wakaharibu biashara, wakaharibu kazi, ukafutwa. Leo hii unalimia watu. Kuna vijana wetu ambao siku hizi leo hii napoongea, wamama wanalia, watoto wa tumbo zao, watoto waliozaliwa na tumbo lao. Mtoto huyu alikuwa mzuri, lakini leo amebadilika, amekuwa mlevi kupindukia. Kuna watu ambao wanalia, wazee wamebadilika, wamegeuka. Walikuwa ni mtu anajali familia, leo amepotoka, amegeuka, amebadilika. Maana aliibiwa kupitia kwa madawa, amebadilika. Sasa hivi amekosa mwelekeo kabisa. Kuna vijana wetu ambao wanatembea kwenye matanga kila kuchao, wanachimba, wanakuwa kuchimba makaburi. Anachimba kaburi, matanga mengine aende achimbe, afanye kazi ya kuchimba kaburi. Unapochimba kaburi hakuna mshahara, unapewa kuku, wanachinja kuku pale, wanapika kasima pale, wanapewa pombe. Au ndio malipo. Inawezekana Haifai maisha kama hayo, lakini wanajipataje wako pale? Sio kupenda kwao awe hivyo. Ni mtu aliiba maisha yake, ni mtu aliiba hatima yake, ni mtu alipotosha akapindisha hiyo hatima. Ila leo kwa uwezo wa Bwana, nimetumwa na Yesu leo ili kwamba hatima iliyopindishwa, nimetumwa na Yesu leo ili kwamba maisha yaliyobadilishwa, nimetumwa na Yesu leo ili kwamba maisha yaliyoibiwa yarejee leo, yarejee leo, yarejee leo kwa uwezo wa Bwana, yarejee kwa neema ya Bwana, yarejee kwa nguvu za Yesu, yarejee kwa uwezo wa Mtakatifu. Wewe ambaye maisha yako watu waliyageuza kupitia kwa nguvu za giza au marafiki waliowapindisha, naomba leo kwa rehema za Bwana Mungu akurejeshe, Mungu akurejeshe, Mungu akurejeshe kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Haukuumbwa uteseke, ulimie watu, usombee watu maji, upasulie watu kuni. Nini kimefanyika? Kuna wakuu wa falme za giza, ambao wakuu wa falme za giza, wakuu wa wachawi, wakuu wa waganga, wafuga majini, wamegeuza maisha yako yamekuwa vile ambavyo Mungu hakupanga. Wewe ulizaliwa ukiwa mzima, lakini kwa sababu ya kazi ya wanadamu ukategwa na ajali, ukapata ajali ama ukapata magonjwa, sehemu za mwili zimekatwa, mbakia kilema au kumbe ukiwa kilema. Kilichofanyika ni kazi ya mikono ya wanadamu, ila leo tunaihukumu, ila leo tunaipinga, ila leo tunaikemea, ila leo naisambaratisha kwa jina la Yesu. Alichoumba Mungu uwe hicho hicho, naomba leo ukapate kuwa kwa jina la Yesu Kristo. Maadui wamepindisha hatima yako mpendwa, wamesababisha watoto wako wamekuwa ndio watu wa kufanya vibarua vibarua, hawezi kufanya kazi. Kuna wengine anaandikwa kazi leo, baada ya siku 2 kazi imeisha. Anapata kazi leo, baada ya siku 3 kazi inaisha. Leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa kwa uwezo wa Bwana. Maisha yako leo lazima yarejee. Hao wakuu waliosema, walioamua kwamba wewe ufanye kazi ya kupasua kuni, ufanye kazi ya kuchimba mitaro, ufanye kazi isiyo na maana, isiyolipa. Leo tunageuza kwa jina la Yesu, tunakataa kwa uwezo wa Bwana. Mungu aliyekuumba anaweza kurekebisha maisha yako. Mungu aliyekuumba ana hatima yako. Mungu aliyekuumba ana mipango mizuri juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo ulipo mpendwa, nataka niombe pamoja na wewe. Wewe ambaye unasema pastor, nimechunguza, nimesikia mahubiri, nimechunguza maisha yangu, napata kweli maisha yangu yameibiwa, maisha yangu yameharibiwa na watu, maisha yangu yamepotezwa, nyota yangu imeibiwa. Unasema pastor, nataka leo niombee, nataka niombe na wewe, na Mungu ataingilia kati, Mungu atakutetea, atakushindania, atakusaidia, utafanikiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho watu wamekufanya kuwa, kile ambacho watu wamekufanya kuwa, tunakataa leo kwa jina la Yesu. Wamekufanya kuwa mtu asiyefaa kwenye maisha, mtu wa kukataliwa, mtu ambaye hawezi kupokelewa, mtu ambaye hana maana kwenye maisha. Sio kwamba ulikuwa hivyo, watu wamekugeuza, wamegeuza maisha yako, umekuwa ni mtu asiye na maana tena. Naomba maisha yako, dhamana yako irejee leo, utukufu wa maisha yako urejee leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Mahali hapo ulipo mpendwa, nataka niombe na wewe unayesema pastor, nimesikia mahubiri, nimesikia ulichosema, neno la Mungu limenihukumu. Leo nataka nirekebishe maisha yangu niwe vile ambavyo Mungu aliniumba niwe kwa jina la Yesu Kristo. Na hatima iliyopinda leo itarejeshwa kwa jina la Yesu. Mahali hapo ulipo mpendwa, amini niombe na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Unasema pastor, nataka niungame dhambi zangu, nataka niokoke. Sikuwa mlevi, leo nalewa. Siku anafanya mambo haya ninayofanya. Sipendi pastor kufanya, lakini najipata nimefanya. Nataka uniombee, nataka nikuombee mpendwa, mahali ambapo ulipo, Mungu akurejeshe katika ufalme wake. Na jambo la pili, Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Mahali ambapo ulipo sema, Bwana Yesu, siku ya leo nazitubu dhambi zangu na makosa yangu, kila matendo nimetenda kwa sababu ya watu wamenisababisha, nikapate kutenda. Nimefanya maovu kupitia kwa misukumo, naomba Bwana unisamehe, unioshe, unisafishe, unitakase, uniweke huru kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Baba, kwa jina la Yesu, aliyeomba maombi haya akatubu dhambi zake, naomba muokoe, umkomboe, umsomeshe katika uokovu. Kuanzia leo uanze kazi nzuri, kazi ya wokovu maishani mwake, asibaki jinsi alivyo. Yesu kambadilishe, ukamtetee na kumpigania. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Mpendo uliorudia maombi haya, kabla sijaomba kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya uponyaji, nataka nikwambie hivi, sijui uko wapi mpendwa, lakini umeomba maombi haya na with a sincere heart, na moyo ulio wazi, umeomba maombi haya. Nataka tu mahali ambapo ulipo unaweza kunipigia hiyo namba ambayo iko hapo chini ya, baada ya maombi haya, baada ya nimaliza kipindi, nipigie hiyo namba ambayo iko chini ya runinga yako, nitakuelekeza, nitakuongoza katika njia za kiungu ukapate kusimama. Mtoto anapozaliwa analelewa. Wewe ambaye umezaliwa leo katika ufalme wa Mungu, ni vizuri nikapate kukulea. Nitakuelekeza mahali ambapo utashiriki. Kama uko mbali nitakuelekeza mahali utashiriki, mahali ambapo utaweza kusimama, na Mungu wa baraka atakubariki. Usikae nyumbani, enda kanisani na Mungu wa baraka atakubariki, atakutenda mema kwa jina la Yesu. Mahali ambapo ulipo mpendwa, nataka niombe na wewe kwa sababu ya uponyaji, ukombozi na miujiza kufanyika kwenye maisha yako siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mgonjwa, una shida yoyote na unaweza kuguza TV yako, guza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Guza mikono yangu kwa TV yako, guza mikono yangu kwa jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa, wewe umefungwa, wewe una shida yoyote ile, maisha yako yameibiwa, maisha yako yameibiwa, maisha yako yameibiwa, leo unarejeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, namkabidhi mpendwa huyu mikononi mwako. Nasimama kinyume kazi za shetani, falme za giza, roho za kuzimu, misukumo yote ambayo adui amesukuma juu ya maisha haya, ninakemea, ninakemea, ninakemea misukumo ya magonjwa, nakemea kila misukumo iliyopitisha hatima, ninakemea misukumo ya dhambi, ninakemea kila roho za ugonjwa, roho za ulema, roho za uwete, roho za kuzimu zinasukuma kwenye maisha haya. Wakati unakemea kwa jina la Yesu, ewe roho wa kuzimu, toka sasa, toka sasa, roho wa magonjwa, toka sasa, mikosi na mikasa, toka sasa, mwachie, mwachie, mwachie huyu, mwachie huyu, mwachie huyu kwa jina la Yesu. Pona sasa kwa jina la Yesu, pona, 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 pona. Ndoa ipone, kazi ipone, biashara ipone kwa jina la Yesu. Be free, be healed, be healed in the mighty name of Jesus. I declare freedom now. Tangaza uhuru wako sasa, uponyaji wako sasa, baraka zako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo ulipo, pona na uwe huru kwa jina la Yesu, naomba nikiamini, amen. Kuna mtu amekuwa na shida na nyumba ya mkojo, chini ya tumbo, nyumba ya mkojo imekuwa na shida, unapona kwa jina la Yesu. Hata walisema ni kansa, pona. Kansa ya kizazi, pona kwa jina la Yesu. Be free now, be healed in Jesus name. Kwa jina la Yesu, pona kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo shida haipo tena, hiyo shida haipo tena. Umepona mpendwa. Jaribu, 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 unaweza rudi hospitalini wapime tena, haipo tena, maana Mungu amekuponya kwa jina la Yesu. Shida ya bleeding kwa jina la Yesu, right now be free, be free, be free, be healed in Jesus mighty name. Hiyo shida ya bleeding nimeifuta, hiyo damu ikome kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa uko huru. Pona, pona, pona kwa damu ya Yesu. Tangaza uhuru wako na uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu kwa kuwa umemponya mtu huyu, hatabakia hivyo tena. Ndoa ipone, maisha yake yapone, kazi ipone, biashara ipone, fedha zake zipone kwa jina la Yesu. Mahali ambapo ulipo unaweza kupiga hiyo namba nikakuombea kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Watu wameanza kupiga simu, naona simu zinaingia kwa kasi sana. Simu zinaingia kwa kasi sana. Naona simu zinaingia kwa kasi. Ehe. Haya, nimefungua simu, zimekuwa zikiingia. Kama bado naomba, Sasa hivi unaweza kupiga. Nataka watu wachache tu kwa sababu ya muda wetu umeenda. Just few people wale ambao wanaweza piga simu. Critical conditions, wale ambao wana critical conditions, emergency cases, wale wana hali za dharura, mahali ambapo ulipo, nataka tumwamini Mungu sasa hivi kwa ajili ya uponyaji na muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu amenipigia namba inaisha na 611, nitakupigia tu baada ya kumaliza kwa jina la Yesu Kristo. 0741 alafu mwisho ni 66, I mean, ni 611. Baada ya ibada hii naomba nitakupigia simu, nitakuombea kwa jina la Yesu. Chochote ambacho adui amefanya. Kuna mtu pia naonyeshwa ana shida na kifua. Shida na kifua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pona! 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 Pona kwa damu ya Yesu, uwe huru in Jesus name. Mambo umepona. Hello. Hello. Ehe, samahani nimempoteza. Mtu amekuwa na shida na kifua, umepona kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kuna mtu pia umekuwa na shida usiku unapolala, naongea nachoonyeshwa, naongea nachoonyeshwa kukuhusu. Kuna mtu unapolala umekuwa na ndoto mbaya. Natangaza kwa jina la Yesu, hiyo roho inakuachia kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Uwe huru kuanzia leo na ukapate kupona kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, hiyo shida inakuacha. Kuanzia leo hiyo shida inakuacha, haitakuwa sehemu yako tena. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hello. Habari? Unaongea na pastor kwenye studio. Yes. Asante, karibu sana. Oh, samahani nimempoteza. Na hiyo namba iko hapo ni 0726263000. 0726263000. Namba iko chini ya TV yako. 0726263000 ndio namba. Unapopiga nitakuombea. Nabaki dakika chache sana. Niko na less than 10 minutes. Na hiyo atakayepiga simu nitamuombea kwa jina la Yesu. Nitakuombea. Na pia ukumbuke napatikana hapa Kakamega Town. Kakamega Town Scheme opposite former Bridge School. Hello. Oh, nimesema nitamuombea. Nitamuombea. Nitamuombea baada ya kunanilia kumaliza. I'll just pray for you. Baada ya kumaliza nitakuombea kwa jina la Yesu. Nitamuombea baada ya kumaliza. So si, angalia kuna mtu mahali pa chini ya miguu. Miguu tu, miguu kwa hizi angles hizi za kukanyagia chini hapa juu. Ni mahali pameshikana na kisigino, maumivu fulani, na kuombea kwa jina la Yesu mahali ambapo ulipo kama nabii wa Mungu, na kuombea uponyaji mtimilifu kuanzia sasa. Mungu aliyeonyesha na akapeana ufunuo huu, na kuombea kwa damu ya Yesu ukapate kuwa huru, ukapate kupona na usiwe na shida yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa amani akubariki sana na akufanikishe na akutende mema. Napenda nifanye tangazo hili ninapoendelea kungojea simu yako unapopiga. Nafanya tangazo hili. Kumbuka namba ni 0726263000. Nataka niseme hivi, Jumapili ijayo tuna ibada kubwa, ibada ya miujiza. Kuna watu ambao ni wagonjwa, kuna wengine wamefungwa na shida mbalimbali. So naomba unapokuja kanisani siku ya Jumapili, nunua balloon. Alafu kama ni kansa, andika juu ya hiyo balloon kansa. Kama ni HIV, andika tu juu ya hiyo balloon HIV. Kama ni kisukari, andika tu juu ya hiyo balloon HIV. So wakati nitakuwa nahubiri, itafika mahali nitaomba, alafu nitakwambia upasue hiyo balloon. Utakapokuwa unapasua ile shida ambayo unayo, kama ni kisukari kitapasuka. Na utaona wale mtakuwa mnaona, mtaona demonstration ya nguvu ya Mungu ikifanyika. Mtaona mtu amepasua na pale pale mnaona nguvu ya Mungu inampiga, anafunguliwa, na mtaona testimonies mnaona na macho kinachofanyika. Ushindi mkubwa utaweza kuonekana. Kwa hivyo nataka tu Jumapili ijayo, hii Jumapili ya tarehe 21, ukiwa na nafasi yako, njoo tu mapema, njoo na baluni yako umenunua, Andika shida ambayo unayo. Kama ni ukosefu wa kazi, tutaweza kumaliza. Chochote kile kinakusumbua utaweza kumaliza kwa utukufu na heshima jina la Bwana. Mnaotokea mbali, mnaosafiri kutokea mbali mkija, naomba mfanye communication. Unaweza piga hiyo namba, unatokea mbali, unatokea Bungoma, unatokea Nairobi, unatoka Mombasa, unatokea wapi ukija. Wale mnaokuja kutokea miji ya mbalimbali, kaunti za mbalimbali, naomba upige hiyo namba kwanza unapokuja. Maana kuna wale ambao wanakuja wakifika wanataka kuongea na pastor, wanataka tukutane tuongee. Unapokosa kupiga simu inakuwa vigumu sana, maana watu ni wengi. Wale mmekuwa kanisani mmeona watu ni wengi. Sasa hao watu wote siwezi kaa nao pamoja tukaongea nao, lakini wale wachache wanaokuja, wale wachache ambao na book, pengine nimebook watu kama 12, au ndio nitakaa nao. Wale ambao wamebook kwa hiyo namba ndio nitakaa nao, na booking ni just free of charge. Mimi silipishi kitu kumtumikia Mungu. Mimi Mungu ameniita, natumikia Mungu hivyo. Kwa hivyo booking yako, wewe mradi umefika na umepiga simu mapema ukasema kwamba naomba baada ya ibada nione pastor, utawekwa kwenye wale watu wa kumngoja pastor, kuongea na pastor baada ya ibada. Maana siwezi kaa nikaona watu kama 300, watu kama 400 kwa siku moja inakuwa vigumu, maana baada ya ibada pia fani nije nihubiri hapa kwenye TV. Kwa hivyo naomba tu Jumapili njoo mapema na baluni yako, umeandika shida yako. Kama ni kesi, andika ni kesi ya shamba ama kesi ya fulani, andika. Tapasua baada ya maombi mazito taweza kupasua, na from there miujiza utaona ikifanyika kwa utukufu na heshima ya jina la Bwana. Kwa hivyo njoo na Mungu wa baraka atakubariki na kutenda mema. Alafu pia Wednesday, siku ya Wednesday niko hapo kanisani kuanzia asubuhi saa mbili mpaka saa 9 na kipindi cha one on one. Nakaa na wewe vile nimekaa na wewe hivi, alafu nitakutolea unabii kuhusu maisha yako, na pia nitakuelekeza, na pia nitaka ushauri, nitakushauri kama mtumishi wa Mungu, nitakushauri na ushindi utaweza kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mahali ambapo ulipo unanipokea ukiwa, Mungu wa baraka akubariki sana na akutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Naomba nipokee simu ya mwisho, alafu niombe na wapendwa, alafu kisha baadaye niwe ninafunga kipindi kwa jina la Yesu Kristo. Acha tuone messages ya wale ambao wametuma messages. Ehe. Alafu leo tumekuwa na testimony za ajabu ajabu. Oh, kuna mtu ametuma sadaka yake. Oh, watu wanatuma sadaka zao. Mungu wa baraka wabariki, awatende mema kwa jina la Yesu Kristo. Walter Simiyu, Mungu akubariki. Walter Simiyu, Mungu akubariki. Nimeona sadaka yako. Mungu wa amani akubariki na akutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Wanaotuma sadaka zao, Mungu awabariki sana na watende mema kwa jina la Yesu. Wewe nimekuwa nasema Wednesday nakuwa pale kanisani na kuanzia asubuhi mpaka saa 9. Kwa hivyo kama uko within Kakamega ama kama unaweza safiri kutokea mbali, unaongea alafu unakuja na pale utapokelewa vizuri, nitakuhudumia, nitakuombea pia, nitakushauri alafu utaenda. Na hiyo ya Wednesday ni mimi sijaitwa kwa sababu ya dini moja. Watu huja, hata ukija utashangaa, utaona Waislamu wamekuja, kila dini utaipata pale. Wednesday utapata kila dini, na hata ibada ya Jumapili utapata kila dini, kila dini utapata inakilishwa pale. Kwa hivyo usio na wasiwasi kwamba mimi sijaitwa kwa sababu ya dhehebu, nimeitwa kwa sababu ya watu wa Mungu wasaidike. Watu wa Mungu wasaidike. Kwa hivyo njoo na Mungu wa baraka atakubariki. Njoo kama wewe ni mgonjwa, njoo uombewe upone, alafu rudi kwenye dini yako, uendelee kuabudu Mungu pale ukiwa mzima, na Mungu atakubariki na kukutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nasema hivi, leo tumekuwa na testimony kubwa sana. Kuna dada aliyekuja kanisani akiwa mjamzito, mimba ya miezi 6, na mtoto alikuwa anachungulia, anataka kuzaliwa, anachungulia. Yaani mtoto hajafikisha umri wa kuzaliwa, lakini anachungulia yafaa azaliwe. Na tukamuombea kwa jina la Yesu. Baada ya kumuombea, Mungu akafanya muujiza, mtoto akarudi ndani vizuri, akakaa miezi 9, akaongeza hiyo miezi mitatu imebakia, alafu akajifungua vizuri. Leo mama amekuja na mme wake kanisani, hata mme ameamua kuokoka. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Mungu fanya mambo mengine mpaka mtu anashangaa, anashangaa kabisa. Kwa hivyo umekuwa ushuhuda wa nguvu, ushuhuda umetubariki sana. Na pia kuna watu wengi ambaye wametendewa miujiza mahali ambapo ulipo, just share. Unaweza, kwa hiyo namba unaweza tuma through WhatsApp, unaweza tuma kupitia pia kwa message, na pia unaweza kupiga simu, na Mungu wa baraka atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mpendwa, mahali nimefikia, niruhusu tu nifunge kipindi kufikia pale. Tukutane siku ya Sunday masaa kama haya. Na pia ukumbuke kwamba every, oh, naona pia sadaka nyingine mtu ametuma, ndugu yangu Dennis Shanyula. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana Brother Dennis, mahali ambapo ulipo. Mungu akubariki, akutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Mungu iwe na wewe. Mungu wa mafanikio akufanikishe na akutende mema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba nifunge kipindi kufikia pale, na Mungu wa baraka akubariki na akutende mema. Kumbuka, watu wanaweza kufanya ukawa mtu aina fulani. Watu wanaweza iba baraka zako, wanaweza geuza hatima yako, lakini kwa rehema za Mungu leo chochote ambacho ulikuwa umeibiwa kimegeuzwa, Mungu anakurudishia kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji, umefuatilia kipindi tokea lilipoanza hadi wakati huu. Baba yangu na Mungu wangu, wabariki, wainue, wafanikishe, watende mema Baba. Kuanzia leo fanya miujiza mikubwa kwenye maisha yao. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, naomba tukutane Jumapili ijayo masaa kama ya leo hapa Luhya TV, na Mungu wa baraka atakubariki. Shalom.
Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, Busia. Luhya TV, imoni ey'Omuluhya.